Ya mvua bado inaendelea kunyesha katika kaunti ya Kericho, na hivyo basi unapata maji inaweza kusambaza zile takataka katika maeneo mbalimbali. Lakini katika kaunti ya Kericho ni kwamba hatua imeanza kuchukuliwa kuhakikisha kwamba usafi umeweza kudumishwa katika zile miji kwa mfano kama vile maeneo ya Litein, na vile vile kuna zile maeneo kama Sosiot, kuna maeneo tofauti tofauti. Lakini siku ya leo watakuwa wanaangazia ile maeneo ya Litein kuhakikisha kwamba usafi umedumishwa, na hivyo basi lazima kuwepo na bodi ambao watakuwa wanajadili jinsi ya kudumisha usafi katika maeneo hiyo. Ili tupate mbivu na mbichi, tuungane naye gavana wa Kericho Paul Chepkwony tueleze sherehe siku ya leo hasa inalenga kina nani na alafu kutakuwa na nini baadaye. Naona Kericho kumenyesha. Je, umekunywa?
Asante sana Koske. Unajua Kericho ni kwa Mwenyezi Mungu, pahali Mwenyezi Mungu anaishi, na kila asubuhi anatuosha, anatumwagia maji, ndiposa tunapata mvua kila siku. Punde si punde wanakamati ya bodi ya Litein wataapishwa. Nitawakulisha kiapo saa hii, na kazi yao ni kuchunga usafi hasa katika manispaa ya Litein. Tayari tumezindua bodi ya Kericho na unaona usafi imekuwa sawa, kwa vile baada ya kuzinduliwa wamepatiwa kazi na wananchi ya kusimamia usafi, kuhakikisha kwamba hata stage ya magari wanaisimamia vizuri, miundo msingi wanaisimamia vizuri, na wanapata ufadhili kutoka Benki ya Dunia. Hiyo ndiyo uzuri wa kazi yao. Baada ya hii tutazindua tena bodi ya Londiani, na tutazindua bodi sita kwa vile tuko na sub county sita hapa Kericho, ili kila sub county ikuwe na bodi itasimamia usafi katika kila sub county.
Naam, je, bodi kama ya Litein ni watu wa Bureti ambao wanajisimamia ama katika bodi mnatoa watu katika sehemu mbalimbali katika kaunti ya Kericho?
Bodi ya Litein imepangwa kwa njia ya kuhakikisha kwamba wanabodi wote wanatoka Litein. Wadi zote za Litein wametoa mtu moja moja ili pamoja waketi na kupanga mambo ya Litein. Tutakapoenda katika kila sub county, kila sub county itatoa watu wa hapo ili kazi ifanywe kwa njia yenye inaeleweka, kwa vile ni watu wa hapo tu ndio wanaelewa ile shida ya watu wa eneo hilo.
Tunaona katika humu nchini kuna zile changamoto ambao kaunti mbalimbali zinapitia kuhakikisha kwamba usafi zinaweza kuimarishwa katika kaunti. Katika kaunti ya Kericho kulikuwaga na hapo awali kulikuwaga na malalamishi kwamba kuna uchafu, na hivi majuzi kunaona kwamba kuna wale watu ambao wameanza kufanya kazi ya kuondoa uchafu katika mji wa Kericho. Je, mliweza kutafuta yule mwanakandarasi ambaye mlimpatia kazi hiyo ama ni wafanyikazi wa kaunti hasa ambao ndio wanafanya kazi hiyo?
La, Koske, hatujatafuta mwanakandarasi yoyote. Ile kitu tumefanya ni kukatua usimamizi wa town, na ile wanabodi wamefanya ni kukasa nati kwa wafanyikazi, kukasa tu nati peke yake, watu wamefanya kazi na ndio mnaona usafi iko sawa hapa Kericho.
Naam. Labda tu neno moja ukimalizia, alafu kukaza nati.
Kukaza nati ni kuhakikisha kwamba mtu anakuja kufanya kazi masaa 8, hakuna kulipwa bure, na kuhakikisha kwamba maafisa wa usafi wanatembea kuona kila pahali kama kuna uchafu inatolewa mara moja, ili watu wa Kericho waone wakati wote kuna usafi.
Naam, neno moja ukimalizia tu kwa Kenya.
Naomba tu watu wa Kericho, nikianzia hii jimbo letu, ni kwamba tumechanganyika. Ninaombea amani, lakini sana nataka niwaombe wote waishi kwa amani. Tusiwe na ukabila hapa Kericho, na tuombee serikali yetu kuu yenye inasimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam. Asante sana. Huyo ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony akitoa hisia zake kutokana na ile bodi ambayo itaweza kuzinduliwa leo hii rasmi ya kuhakikisha kwamba usafi umeweza kudumishwa katika maeneo ya Litein, na vile vile bodi hiyo pia itaweza kuzinduliwa kwa zile maeneo bunge sita katika kaunti ya Kericho. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia ili kuweza kuwafahamisha watazamaji wetu ni yapi hasa yamejiri kutoka kaunti ya Kericho.